Duka. Unajua duka eh?
Ndio.
Ni biashara, si ndio eh? Haya, duka linahitaji nini ili lianzishwe? Mtaji eh? Alafu vile vile kunahitajika nani? Muuzaji, si ndio eh? Haya, ukienda kwa muuza duka ukamwambia unataka vocha bure, utapewa?
Hapana.
Hapana eh? Ukienda kwa muuza duka wakati anahudumia wateja, wewe ukaenda kwanza kupiga naye story, ataongea na wewe? Eh, kwa muuza duka eh, wewe ni eh? Ukienda kwa muuza duka ukamwambia unataka kukopa, ni rahisi kukopesha eh?
Hapana.
Hapana eh? Eh, na duka mtaji wake unaweza kuwa shilingi ngapi? Kwa mfano duka eh? 1 million. Ukiwa na 100,000 unaweza kuanzisha duka? Inategemea eh? Kama una chumba unanunua tu vitu, duka la kawaida, si ndio eh? Ehe. Kwa hiyo unaweza kuanza kuanzia 100,000 ukaanzisha duka kulingana na viwango vyako, 500,000, milioni, milioni 10. Sawa jamani? Sasa mimi nataka kusema hivi, kila mmoja wetu hapa ana duka. Uongo kweli eh?
Uongo.
Eh? Kila mmoja hapa ana duka, kwa maana ya kwamba wewe unaposoma pale shule wazazi wako wamekununulia uniform. Uniform shilingi ngapi? Eh?
15.
15,000, shati na suruali na viatu na chakula unachokula kila siku na ada ambayo serikali inalipa kwa miaka 5. Serikali inamlipia mtu si chini ya 500,000. Maana kuanzia mshahara wa mwalimu anaopata, yale majengo wazazi ambao wamejenga, sawa eh? Kila mwaka si chini ya 500,000 inatumika kwa ajili yako ili wewe upo shuleni. Una duka? Ukipewa 500,000 hujafungua duka? Kwa miaka 4 unatumia milioni 2 kwa kuwepo kwako shuleni. Hujafungua duka? Eh? Umefungua eh? Kwa hiyo kila mwaka kila mtu anawekea mtaji wa duka pale shuleni. Kwa hiyo ndio maana nasema kila mtu ana duka. Sawa eh? Duka unaweza kufungua leo, duka unaweza kufungua mwakani. Kila mtu ana nini? Ana duka. Ila sasa wako watu wanakula mtaji. Hapo shuleni wako watu wanakula mtaji. Anafanya mtihani anapata 20. Eh? Hujala mtaji wewe? Eh? Kama una duka sawa eh? Kama una duka umeingiza 500,000 alafu mwisho siku unabakiwa na shilingi 20, hujala mtaji eh? Sawa jamani eh? Kuna watu ambao atatoka shuleni asipate chochote eh? Sio kwa kwamba amemaliza form 4 lakini wako tu mjini pale hawana shughuli ya kufanya. Wale mtaji walikula wakakopa na kukopa madeni hawajarudisha. Sawa jamani eh? Kwa hiyo naomba mjue mkawakumbushe wenzenu kwamba kila mwaka kila mtu anapewa mtaji wa duka ambao unawekeza kwenye elimu yako. Ukifeli rafiki yangu, umekula nini? Mtaji, yaani duka zima umekula. Sasa wana klabu ya Fema tunataka maduka yetu yaendelee kuwa wazi siku zote, sawa eh? Hakikisha duka hilo ambalo mtaji umewekwa, kila mtu ameweka mtaji pale, wazazi wako wameweka mtaji, wewe umeweka muda wako pale, unafanya kazi dukani bila kujilipa mshahara, sawa eh? Na unaamka asubuhi saa 12, unawahi shule, unarudi jioni, pengine unashinda na njaa eh? Ni kwamba unafanya kazi dukani bila mshahara, alafu mwisho wa siku unajilipa shilingi 20, maksi 10, eh? Unakula mtaji wa nini? Wa duka lako mwenyewe. Tunaomba kila mwenye duka ambao ni kila mmoja wetu hapa auze duka lake kwa uaminifu, ili mwisho wake wa siku apate nini? Faida. Sawa eh? Kwa hiyo hebu muulize jirani yako, duka lako lina faida? Mwaka huu umeingiza faida kiasi gani? Asilimia ngapi? Aya, asanteni. Na kwangu ni hilo, ngoja nikaribishe nacho.